Tumeshajenga nyumba yetu, tumepaua, bado ilikuwa bado madirisha tuhamie, milango na madirisha ilikuwa bado havijawekwa. Lakini sasa ile changamoto ilivyo nianza kwenda mara hospitalini, nilivyorudi nikakuta mwanaume ameiuza ameondoka. Tumeshajenga nyumba yetu, tumepaua, bado ilikuwa bado madirisha tuhamie, milango na madirisha ilikuwa bado havijawekwa.
Helena Emmanuel ni binti aliyejifungua akiwa na umri mdogo chini ya miaka 18 hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara.
Lakini sasa ile changamoto ilivyo nianza kwenda mara hospitalini, nilivyorudi nikakuta mwanaume ameiuza ameondoka.
Kwa sasa Helena amejikuta katika maisha magumu yenye taabu na shida nyingi baada ya mume wake aliyezaa naye watoto wawili kumtelekeza na asijue alipo, huku ikidaiwa kuwa mume huyo ameuza nyumba waliojenga na kutoweka na kitita cha fedha hizo kusikojulikana.
Kanauza majirani, wa majirani wanasema ukaja kurushia hela. Nikamwambia sijaona hata shilingi 10. Akasema iliuzwa milioni 4, sisi tukajua leo umerushiwa hela huko hospitalini. Nikamwambia mimi sikuona hata 100 na hata mawasiliano yenyewe hapa sina.
Asante. Kwa jina naitwa Fatuma Ali. Huyu jirani yangu mi ni mpangaji mwenzake ambaye nilimkuta, lakini kwa mazingira aliyokuwa nayo, ana mazingira magumu sana udada, tena magumu sana. Yaani mara ya kwanza kwa mtu ambaye hamjui, akimkuta kwenye mazingira ambayo anaishi na mtoto wake, kwa kweli hata kama ndio ukimkuta anamlisha au unakula, hauwezi kula kama ni mara yako ya kwanza, yaani utajisikia vibaya, utanyanyapaa. Lakini kadri unavyozidi kukaa naye ukimzoea, utaona hii hali ni ya kawaida. Huyu dada kweli anapitia matatizo magumu. Alikuwa na mume wake, aliolewa. Alivyoolewa katika amejifungua mtoto wa kwanza vizuri, lakini mtoto wake wa kwanza ana matatizo ya miguu. Huyu wa pili alivyojifungua mlemavu, mwanaume akamwambia huyu ni wa kwako, sio wa kwangu. Kwa yule mwanaume akamkimbia. Alivyomkimbia akauza na nyumba. Mpaka leo alipo hajui, japo ana mawasiliano, lakini mawasiliano ni kama ya mtoto wa kwanza ambaye sio mlemavu sana. Lakini huyu wa pili alimwambia mtafutie baba yake. Kwa hiyo dada hapa alipo amepanga, ana chumba kimoja ambaye analipia kodi 15,000. Hana godoro, ana vipande vya godoro. Kula yake ni mpambanaji. Lakini sasa huyu mtoto ni mkubwa, ana miaka 6, yani hawezi kuchukua muda mrefu kuzunguka naye. Huwaga anauza mboga, anambeba anazunguka naye ndani hadi halmashauri mpya kule kuuza mboga kujitafutia riziki. Lakini sometimes anashindwa, huyu mtoto anamwacha ndani. Anapomwacha ndani unakuta anakuambia naomba nini niangalizeni mtoto wangu. Sasa sometimes na mimi unakuta na mambo yangu, kwa anytime siwezi kukaa na huyu mtoto kumwangalia. Unakuta umetoka, anarudi anamkuta mtoto ametapika. Yani hivyo mwanae haongei, hasemi chochote, yani ni mlemavu kabisa. Kwa hiyo dada anapitia sana matatizo magumu, lakini pamoja na sisi tunajitahidi kumsaidia tunapoweza. Ukiwa nacho unampa, kama ni chakula, kama ni hela unampa, lakini maisha aliyokuwa nayo ni magumu, anahitaji kusaidiwa. Yani ana maisha magumu kabisa, anahitaji kusaidiwa na msaada wake mkubwa kwa sasa hivi mimi ninachoona, angesaidiwa kwanza, angepata hata godoro la kulala, godoro kwanza, maana analalia vipande vya godoro. Hana uwezo wa kununua pempazi kila siku za kumvalisha yule mtoto. Yule mtoto anajisaidia, anambadilisha nepi, mtoto wa miaka 6 aitakuwa apate msaada hata pempazi, hela kidogo, chakula, unaona. Lakini hivyo vitu vyote anakosa kwa sababu watu waliomzunguka wengi wanamnyanyapaa, yani wachache sana wanaomsaidia. Kwa hiyo kwa kweli anapitia maisha magumu sana sana. Yani ndio hivyo, tunaomba tu mumsaidie, yani tumsaidie pamoja na mimi. Lakini kama mtu ana roho ya huruma aje amuone na mtoto wake, amsaidie sana. Anatamani ampelekee mtoto wake hospitali ya mazoezi, lakini uwezo hana. Na mwenyewe anavyosema anaamini kwamba mtoto wake akipelekwa kwenye hospitali ya mazoezi anaweza hata akaongea, kwa sababu sometimes mtoto mnakaa unamchekesha anacheka, lakini anatamani kuongea hawezi. Kwa hiyo ni maisha magumu, wazazi wake pia hawana uwezo, kwa hiyo anajitafutia tu mwenyewe, yani anapitia magumu kwa kweli. Kwa hiyo mimi
Mimi naitwa Helena Emmanuel. Mwaka 2015 ndo nilibahatika kupata huyu mtoto. Lakini baada ya mwezi huyu mtoto akawa amepata tatizo. Yaani akawa ameanza kulia sana. Akawa yani usiku kucha analia, mchana. Ikawa yani ugonjwa hauonekani hospitalini. Nimeenda naye hivyo hivyo tu sasa mpaka miezi 2 naona anashtuka shtuka tu, haeleweki ugonjwa ni nini. Sasa nifika hiyo miezi 2 nikaenda hospitali, nikamwambia mwanangu nikimbeba naona shingo inarudi nyuma. Lakini hospitali wakaniambia nenda Dodoma. Nikawa nimeomba msaada kidogo nikaenda Dodoma. Nilivyoenda Dodoma nikaambiwa uti wa mgongo uko vizuri, nenda kamfanyie mazoezi. Lakini kuna kiti ambao waliniambia nichongeshe cha wiki moja, nikawa nimeshindwa kuchongesha. Nikarudi tu nyumbani. Nilivyorudi nyumbani hali inazidi, yani kadri anavyozidi kukua hali inazidi kuwa tete, yani anazidi kuchoka mtoto.
Lakini ifika wakati sasa, yani imefika mwaka mmoja sasa, ile hali nimeenda nayo hivyo hivyo, imefika mwaka mmoja naona kichwa nacho kinatanuka pole pole. Ndio wananiambia ndugu zangu, hiki kichwa mbona kinakuwa? Siku moja nikaenda hospitali nikamwambia kichwa cha mwanangu naona kama kinakuwa. Wakasema ndio kinakuwa, inabidi uende ukajipange uje uchukue barua ende Muhimbili. Nikajipanga ndani ya miezi 4, nikaomba msaada makanisani, nilipokuwa nasali, ndugu wengine wakanichangia, nikaenda huko Muhimbili. Muhimbili ndo akawa amepata ufadhili kidogo, akapelekwa Kenya. Kenya tulichangia 100,000 ndo tukapelekwa. Tulipochangia 100,000 akaenda kuwekewa mpira ambao sasa hivi yupo nao. Kweli kichwa naona kimepungua sasa hivi. Kichwa kimeisha, lakini changamoto nyingine ni kwamba kutokula, lakini bado naona viungo sasa vinaendelea kulemaa zaidi. Yaani tu changamoto kubwa. Sasa yani naona tu sasa sio kama mwanzo, nikimsimamisha viungo yani vinaendelea kulemaa zaidi. Ndio maana hata nikaona sasa niombe msaada, nisiendelee kukaa naye hivi, maana sasa changamoto imekuwa kubwa, kubeba siwezi. Nikawa nazungusha zungusha mboga, sasa hivi nashindwa kutembea naye, ni mzito sana. Kibeba watu njiani wakupigia kelele ambao hawamjui, wengine wanakutukana. Sasa unambebaje mtoto wewe dada, umepewa au umefanyaje? Nikawa sasa nambebea hapa mbele. Yaani sasa kitendo ambacho ninachoka kweli. Sasa imefika wakati sasa nachoka kwa kweli, siwezi hata kutembea naye. Lakini pia ukimwacha ndani saa nyingine unakuta ametapika. Kitendo ambacho unaweza ukakuta yani amepata tena tatizo lingine. Kwani changamoto ni kubwa kwa kweli, sasa hivi nashindwa kuendesha maisha yangu kabisa. Sababu yani nashindwa nifanyeje. Yaani hata nikiomba kazi kwa mtu, ukimwasha mueleza mtu, anakuambia ngoja nitakupigia simu uje. Mkishaachana hapo ndo yani unangoja hiyo simu, hakuna anayekupigia. Lakini sasa unakaa tu sasa, maana unasema labda hata nikipata kazi kwa mtu naweza nikamlaza hata pembeni nikafanya ile kazi, kwa sababu hana usumbufu sana. Lakini mtu akishasikia changamoto anaona kama itakuwaje, basi na kazi unakuwa hupati. Nimeendelea kukaa na hiyo changamoto mpaka sasa hivi, yani ndio hivyo kwa kweli maisha yangu yanazidi kuwa magumu, lakini pia mtoto anazidi kulemaa. Kwa msaada wangu sana nilikuwa natamani nipate namna ya kumpeleka kwenye mazoezi ya hali ya juu ili apate kutengamaa hata kidogo tu. Na lingine hata labda nipate hata biashara ambayo naweza nikafanya akiwa yeye niko naye pembeni, yani kama nimejiajiri mimi mwenyewe.
Hamjapata kuwa na nyumba katika maisha yenu?
Kwa kweli sasa hivi mimi sina nyumba mpaka sasa, ndo napangisha tu. Lakini kodi ya nyumba bado naona saa nyingine inafika mahali inakuwa mtihani. Hangi hata mtihani nanili umeme, majirani wenzangu wananilipia umeme. Saa ingine nikiona nimeishiwa sana, majirani wengine wananiambia hata kula hapa hapa, tunakula tunaendelea na maisha. Maana mamangu yupo, lakini mamangu naye analimba, so kivile yani maisha yake naye pia ni magumu kwa kweli. So mazuri sana.
Aha.
Ndio.
Unazungumziaje kuhusu, bila shaka huyu mtoto kulikuwa na baba, labda kama ulikuwa na mwanaume na nini, hebu tueleze kidogo kuhusu huyo mwanaume na yuko wapi na ilikuwaje? Karibu.
Yaani ilikuwa mwanaume, yani nilivyojifungua alikuwa analeta matumizi, maana nilijifungua hospitalini, nilivyoona maisha kwenye kupanga sio, nikaenda kwanza nyumbani ili mama nitunze tunze, yule mwanaume akawa analeta matumizi tuko vizuri. Ya alivyoona ndani ya mwezi hadi miezi miwili, akaona kila siku naenda hospitali naandikiwa dawa, hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya. Kila siku nampigia simu, hali ya mtoto ni hivi na hivi. Anaenda anaandikiwa dawa za hela nyingi, anakuja anachukua daftari anaenda kuchukua zile dawa. Sasa siku ya siku sipati picha, nahisi sijui alichoka, sijui alionaje. Akawa anaondoka tu polepole, yani ikawa inapita sasa hadi mwezi. Inapita hadi mwezi, sioni matumizi, sioni chochote anacholeta. Nikipigia simu saa nyingine haipatikani, saa nyingine akipatikana hapokei simu. Yaani mpaka ikafika sasa wakati yani hapokei simu, saa nyingine hapatikani. Au akipokea anampa mtu, anamwambia mwenye simu hayupo. Nikawa nimeendelea hivyo hivyo mpaka nilivyoambiwa niende Muhimbili. Sasa nikawa namtafuta, siku moja akapokea simu, nikamwambia mtoto anatakiwa aende Muhimbili, tunafanyaje?
Akalazimika, akalazimishwa, yani kawa nampigia sasa simu ananiambia ngoja siku fulani. Siku fulani ikifika hapatikani. Ngoja siku fulani, siku fulani ikifika hapatikani. Basi siku moja nikampokea simu, akapokea, nikamfokea kweli, ndo siku hiyo na akafanya sasa akanitumia 50,000. Alivyotuma hiyo 50,000 ndo hata simu haikupatikana tena. Hakujua tulienda au hatukuenda. Hakujua mtoto alipona au hakupona. Basi nikawa tu
Tuliambiwa mlijenga nyumba. Sasa
mwanzo tulikuwa tuna nyumba lakini tulikuwa tunapanga. Lakini tulikuwa tumeshajenga nyumba yetu, tumepaua, bado ilikuwa bado madirisha tuhamie, milango na madirisha ilikuwa bado havijawekwa. Lakini sasa ile changamoto ilivyonianza kwenda mara hospitalini, nilivyorudi nikakuta mwanaume ameiuza ameondoka. Kanauliza majirani, majirani akasema hajakurushia hela. Nikamwambia sijaona hata shilingi 10. Akasema iliuzwa milioni 2, si tukajua ndio umerushiwa hela huko hospitalini. Nikamwambia mimi sikuona hata 100 na hata mawasiliano yenyewe hapa sina. Wale wa majirani wakashangaa sana. Hasa ile nyumba kutokuifuatilia nikawa nimeuliza uliza, nikaambiwa leo ninunua tena na yeye ameuza. Hivyo hivyo imeuzwa kama mara watu watatu. Nikashindwa kufuatilia hilo swala, ni muda mrefu sasa, nikawa nimepotezea tu sasa
kwa mtu ambaye anakusikia hivi sasa, labda mawasiliano ya simu yako una
mawasiliano ya simu.
Mimi niseme tu kwamba hizi ni changamoto ambazo zipo katika jamii. Lakini kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na ambao tunahusika na masuala ya elimu ya kisheria na msaada wa kisheria, kwa sababu tupo katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ni kwamba tunatembea katika kaya mbalimbali kujaribu kuwabaini watu wenye changamoto mbalimbali za ukatili, lakini kufikia kwa huyu dada tumeona kwamba kuna hali ambayo kwanza ni swala la matunzo ya watoto, lakini vile vile kuna swala la kutelekeza familia, kitu ambacho ni kinyume kabisa na haki za binadamu na haki za kuishi, kwa sababu kama ulivyomsikia dada, changamoto ni kubwa, na tunawashauri sasa hizi mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya hizi local government authority kujaribu kuyabaini makundi kama haya na kuona kwamba wanayapatia ufumbuzi, kwa sababu eneo kama hili ni eneo ambalo lilitakiwa tu kwamba mwenyekiti wa mtaa awe anafahamu wadau wake wenye changamoto mbalimbali. Kwa hivyo tunanasihi tu kwamba wawajibike sasa kutembea baada ya kuona kuna changamoto kama hizi, ili kuona kwamba namna gani wanaweza wakasaidia haya makundi ya inclusive.
Kwa kweli kwa jina mimi naitwa Idi Rajabu Idi, ni mkazi wa Partimbo Kiteto, shule ya sekondari. Kwa kweli baada ya kusikiliza taarifa habari nikapata kirefu zaidi cha huyu binti anayetoa malalamiko yake kuhusu mtoto huyu mlemavu kwa kuzaliwa. Kwa hiyo kwa vile serikali za mitaa zipo na ziweze, mimi natoa tu ujumbe kwa serikali za mitaa waweze kulishughulikia. Mabalozi wapo wa mtaa huu wa hapa waweze kulishughulikia na wapeleke taarifa kwa sehemu ambayo ni husika, ili waweze kulifuatilia, waweze kumpa angalau aweze kujikizi mahitaji ya kimaisha ya huyu kijana mlemavu pamoja na yeye mwenyewe, kwa sababu binti huyu ametoa malalamiko ya kusikitisha, anashindwa kukizi mahitaji ili aweze kumtekelezea mtoto apate maisha yake bora angalau. Sasa binti huyu kwa kweli, naomba kwa ujumla wananchi wa Kiteto kama tumelisikia hili, naomba tujumuike, tufuatilie hili swala na huyu binti tuweze kumfadhili zaidi. Ya kwangu ni haya.